Dhana ya uvumilivu katika mahusiano. Na ningependa kujenga msingi wa mafundisho haya katika neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari wa 30a. Biblia inasema namna hii: basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Msikilizaji wangu, nataka nianze kwa kwanza kabisa kwa kukanusha dhana ambayo imekuwa ikijengeka miongoni mwa jamii kwamba unapokuwa katika mahusiano ya kindoa basi inakulazimu uishi kama uko paradiso, kwa maana ya kwamba hakuna kutofautiana, hakuna kupingana huko, hakuna mateso, hakuna kuvumilia. Watu wanasema kwamba hakuna kuvumilia. Unavumilia nini? Wewe umeingia kwenye ndoa huko unatakiwa uishi kama paradiso. Kama paradiso ni furaha tu kwa kwenda mbele. Nataka kwa unyenyekevu mkubwa mbele za Mungu niseme kwamba tukisema kwamba hakuna kuvumiliana katika mahusiano especially ya kindoa, maana yake tunawataka watu waishi nje ya uhalisia. Tutakuwa tunawajengea au tunawatengenezea watu maisha ya bandia katika mahusiano, maisha yasiyo na uhalisia, kitu ambacho sio sahihi. Kitu ambacho sio sahihi. Wengi wameshakuwa wakiambiwa hivyo kwamba unapoingia kwenye ndoa hakuna kuvumilia, unavumilia nini? Ni kuishi tu kama paradiso. Nataka kusema hapana, Biblia haituambii namna hiyo. Na kufurahia katika mahusiano au kuwa na furaha katika mahusiano ni sawa, ni kitu ambacho Mungu amekikusudia. Ila huwezi kuyafurahia mahusiano bila tabia ya uvumilivu, bila tabia ya kuvumilia. Hata wahenga walisema wahenga kwamba mvumilivu hula mbivu. Mvumilivu hula mbivu. Manake uvumilivu unakutengenezea mazingira fulani kwenye mahusiano ya wewe kupata mambo mazuri zaidi. Kwa sababu ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya watu kukosa uvumilivu. Marafiki wameachana kwa sababu tu ya kukosa uvumilivu. Ndugu kumeparaganyika kwa sababu tu ya kukosa uvumilivu. Na Mungu ndio mwanzilishi wa tabia ya uvumilivu. Alijua kwamba uvumilivu ni kiungo muhimu katika mahusiano kitakachowafanya watu waweze kunogesha na kudumisha mahusiano yao. Sasa uvumilivu kama nilivyosema kwamba ni sehemu ya furaha katika ndoa au katika mahusiano. Hakuna uvumilivu, hakuna furaha. Yaani kwa sehemu kubwa furaha katika ndoa inaletwa na uvumilivu. Sasa swali la msingi linakuja kwamba kwa nini tuvumilie au kwa nini tuvumiliane? Tuna sababu gani ya msingi? Na unaona kabisa kwenye kizazi chetu hiki kama kuna tabia ya kimungu ambayo inakosekana ni uvumilivu. Mtu anasema nimechoka, mimi siwezi, ya nini, nimevumilia sana. Kwa hiyo nafika mahali mambo yanaparaganyika. Mambo yanaparaganyika. Lakini sababu moja ya msingi, ziko nyingi lakini leo nitazungumza moja ya msingi inayotufanya tuvumiliane. Tuvumiliane ni kwa sababu ya ujinga. Kwa sababu ya ujinga. Ujinga ndio unaotufanya tuvumiliane. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Nataka kusema hivi, kila mtu aliye katika mahusiano ana kiasi au kiwango fulani cha ujinga kinachomfanya aweze kufikiri tofauti na anavyopaswa kufikiri. Kuna kiwango cha ujinga kinachomfanya atafsiri mambo tofauti na anavyopaswa kutafsiri mambo. Kuna kiwango cha ujinga kinachomfanya atende tofauti na anavyopaswa kutenda. Imagine uko kwenye ndoa, unajua kabisa huko kwenye mahusiano ni swala la mke mmoja, mume mmoja. Alafu wewe unaamua kutoka kwenda kwenye mchepuko.
Huo yani, hiyo ni ignorance, ni ujinga unaokufanya ufanye nini? Ufanye hayo mambo. Kwa sababu mtu mwenye uelewa, mwenye ufahamu wake, anayejua mambo vizuri, hawezi kufanya hivyo. Hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna msukumo wa ujinga fulani unaomsukuma mtu aweze kufikiri tofauti na anavyopaswa, kama nilivyosema, aweze kutafsiri mambo tofauti na anavyopaswa na kutenda tofauti na anavyopaswa. Sasa ule ujinga unapomsukuma mtu kufanya mambo haya, mwenzake anatakiwa aelewe sasa kwamba huyu mwenzangu yuko kwenye stage ya ujinga, ndio maana anafikiri tofauti na anavyopaswa kufikiri, ndio maana anaona tofauti na anavyotakiwa kuona, ndio maana anatenda tofauti na anavyotakiwa kutenda. Kwa hiyo akielewa hayo, ataanza kuexercise uvumilivu. Maana yake atampa mwenzake muda kwamba kipindi kile cha ujinga kipite.